Ndio hao wasioelewa maana ya ahadi, ndio hao hao wasioelewa maana ya mikataba au viapo vyao. Baada ya kula kiapo anasema na nukuu, "Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie." Amekamata kitabu kitakatifu, Biblia, Korani tukufu. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Lakini hawamshirikishi wala kumtanguliza Mungu kwa dhati katika ofisi wanazoapishwa kuzisimamia. Inabidi ifike mahali fulani vyeti vya taifa viwe na somo la dini sambamba na masomo mengine ya kompyuta, sayansi na kadhalika. Na mtu aliyeshindwa somo la dini asiajiriwe mahali popote, iwe sekta ya umma au binafsi. Asiajiriwe, maana utakuwa na ajili fisadi ambalo alitishiki katika kuharibu mali ya umma, maana kulelewa katika kumjua Mungu na kumpenda Mungu na kuheshimu rasilimali za taifa. Asiajiriwe. Na daima kabla ya kuajiriwa adhaminiwe na kiongozi wa dini. Hapo ndio tutaweza kufanikiwa. Kama mnaomba kututumia sisi viongozi wa dini, tutumie, tuwapendekezee hivi watu wanaofaa katika kuchukua sekta za serikali. Mnapotukwepa mtaendelea na matatizo, ndugu zangu. Msitukwepe, tutumie. Fundisha somo la dini na kisha lishinda vizuri, na hata hivyo adhaminiwe na kiongozi wa dini, kiongozi wake wa dini, kuona kwamba huyo nafaa katika kutumikia umma. Tano, je, ubora wa elimu ni kupunguza mada au darasa katika makuzi ya mtoto? Kamwe ubora wa elimu hawezi kupimwa kwa kupunguza mambo au mada anazopaswa kufundishwa mwanafunzi kama ilivyo katika mwongozo wa mtaala mpya wa elimu ya msingi. Naomba hili lingeangaliwa upya. Sita, vipi kuhusu kutokariri au kurudia darasa? Wakati serikali inazidi kubana uwezekano wa nafasi za mtoto kurudia darasa, tunaendelea kushuhudia watoto wasiojua kusoma na kuandika wakipandishwa madarasa hata kidato cha kwanza kwa kubahatisha au kupigia kura majibu ya mitihani ya utimilifu. Kwa vile inatungwa katika mtindo wa kuchagua, yaani kusiriba herufi ya jibu sahihi, multiple choice questions, vijana wetu wengi wanaomaliza elimu ya juu bado wanajieleza kwa shida sana, bila kujali lugha wanayoitumia, iwe ni kwa Kiingereza au kwa Kiswahili. Na hata wale ambao ni afadhali hawawezi kushindana katika soko la ajira ili kuajiriwa au kujiajiri. Tunajiuliza kwa nini serikali inatumia fedha nyingi za walipa kodi kugharimia mitihani tangia kutungwa, kusambazwa, kusimamia, kusahihisha na kupanga matokeo, kama mitihani hiyo haitumiki kama kipimo cha uelewa na chujio la kubaini wanaostahili kuendelea na darasa au kidato kinachofuata. Ni nini maana ya mitihani katika muktadha wa taifa? Ni nini maana ya mitihani katika muktadha wa taifa? Naomba tusaidiane kwa hilo. Nini maana ya mitihani katika muktadha wa taifa? Kama ni halali kurudia mtihani wa taifa, kwa nini haramu kurudia darasa? Kama serikali inachelea kulipia wanaoshindwa kufaulu, mbona inazuia hata wale wanaweza kujilipia? Hata hivyo, kwa vile serikali ya awamu ya tano imeanza kufanyia kazi marekebisho ya mfumo wa elimu, tunaamini ipo siku taifa litatengamaa. 7. Elimu yetu na soko la ajira Afrika au katika ulimwengu. Mataifa ambayo yalisimamia maadili bora, nidhamu na ubora wa elimu hapa Afrika Mashariki yamepunguza kwa kiasi kikubwa vikwazo na masharti magumu katika soko la ajira. Mfumo wetu wa elimu unapaswa kuandaa vijana wetu kuziona fursa na kuweza kuzitumia. Vinginevyo wataishia kuwa vibarua na watumwa katika nchi yao wenyewe. Basi kuhusu tafakari hiyo na tathmini ya elimu, nihitimishe kwa kusema kwamba kuna mambo mengine kadha wa kadha ya kuangalia katika mfumo wetu wa elimu. Ni mengi, hayo nimetaja machache tu. Hatuna budi kujitathmini upya kama taifa. Tunahitaji kwa haraka sana mjadala wa kitaifa kuhusu ubora wa elimu yetu kwa ajili ya mustakabali wa taifa letu. Kauli ya Mheshimiwa Benjamin William Mkapa aliyoitoa mwezi wa 3 mwaka 2018 juu ya uhitaji wa mjadala wa kitaifa kuhusu elimu isipuuzwe hata kidogo. Serikali iendelee kuboresha miundombinu ya kutolea elimu ikiwa ni sambamba na kuboresha maslahi ya walimu ambao ni walezi wa taifa na jamii, kurahisisha mazingira yao ya utendaji kazi na kuwaendeleza kitaaluma. Kwa vyovyote, wadau wengine wana mawazo mengine mengi na ya kujenga, tuwasikilize. Hivyo basi, mjadala wa wazi wa taifa juu ya elimu ni jambo lisiloepukika na la haraka sana. Pamoja na hayo, tunaishukuru sana serikali ya awamu ya tano ambayo iliona hayo na kumrudisha Mheshimiwa Profesa Joyce Ndalichako katika Wizara ya Elimu, na hapo ndipo kazi ilianza kurekebisha mfumo wa elimu uliokwisha oza, kama vile mosi, kutumbua watumishi wa vyeti feki; pili, kufutilia mbali wafanyakazi hewa na mishahara hewa iliyokithiri na kuifilisi taifa; tatu, kuondoa wanafunzi vilaza waliofeli ambao walikuwa wamesajiliwa vyuo vikuu; nne, kupandisha alama za kusoma fani mbalimbali hususani ualimu, udaktari na kadhalika. Tano, pamoja na elimu bure, tunaona jitihada za kuwabana walimu katika utendaji wao. Nafikiri hayo yatoshe katika kuendelea kujitathmini Na kufufuka toka kaburi la ujinga. Pili, tuangalie upande wa maradhi, kaburi la maradhi, la magonjwa. Kama taifa tufanye tathmini kuhusu adui wa pili wa taifa letu, yaani maradhi. Tunaposherehekea ufufuko wa Bwana wetu Yesu Kristo katika Pasaka ya mwaka huu, ni muhimu kwa kila Mtanzania kutambua umuhimu wa kuwa na afya njema. Umuhimu wa kuwa na afya njema, kwani Kristo mfufuka mwenyewe ndiye chanzo cha uzima, kama alivyosema katika Injili ya Yohane sura ya 10 aya 10b kuwa, na nukuu, mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele,